Yes bana, it's about that time tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Your boy Sam Misago right here. Asante sana kwa Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata kwa shilingi 1500 tu. Na wakumbusha mnywe kistaarabu na haiuse kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Of course kwenye ENEWZ pia anapata mashavu ya kutosha from Monday to Friday, ni mashavu ya Coca-Cola. So endelea kuonja ule msimuko hatari, msimuko amazing kutoka kwao Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh, feel on top of the world ukiwa nagonga Coke yako ya baridi right now. Enjoy msimuko wa Coca-Cola. Mimi naitwa Sam Misago. Of course katika zile story kubwa leo kutoka kwenye dunia ya Bongo Flava ninaye msanii mkubwa na mahiri kwenye rap na hip hop Tanzania, Country Wizzy, ambaye anafunguka na kusema kwamba eti Kajala ni kama mama yake.
Kina mama wanalea siku hizi lakini.
Yeah, wanalea vizuri na wanatupenda watoto wao vizuri kabisa. Kwa hiyo malezi ni mazuri, kama vile nadekezwa kidogo.
Lakini Nuh Mziwanda amemfika hapa na kuamua kufunguka ni kwa nini alibadilisha dini tena.
Baada ya mimi kubadilisha dini, umenelewa, yeye ndo akapata sababu.
At the same time huko Dodoma Central Zone, huyu hapa namuona Moni wa Central Zone amekasirishwa kinoma na kitendo cha Roma.
Si mambo yote yako hadharani, kuna vitu sasa mimi naweza nikaona na dodosa dosa, naona kuna vitu vingine labda blaza ameviruka au ameviskip, mimi naweza nikaongea.
Ni kitendo gani hicho kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV? Hizo story ninazo. Asante sana kwako ambao umetune muda huu. Of course unaifuatilia show, utakuwa unaipenda sana segment yetu ya KKM kutoka katika mitandao. Tunaangalia video maarufu ya kituko, kichekesho, ya filamu ya Bongo Flava, ya mtu fulani maarufu, kauli yoyote ambayo imekuwa maarufu sana mitandaoni nje na ndani ya Tanzania, na tunakupa kwa sababu imetrend. It's KKM kutoka katika mitandao. Leo nayo hii video ya kituko ya huyu jamaa ambao biashara yake ni majeneza na anapiga sala ya dunia nzima kanisani akiomba Mungu amuongezee wateja. Sasa wateja wa majeneza ni nani? KKM, enjoy.
Baba jalia mimi kazi yangu iende baba. Baba mimi nauza majeneza. Majeneza mengi sana, mazuri, yanapendwa, marefu, mafupi, mapana, manene na yapamba vizuri kwa English gold, mengine meupe, mengine ya brown, mengine meusi. Baba, majeneza yamekaa baba. Baba, majeneza yangu yamekaa baba. Naomba baba nisaidie. Baba, watu hawafi. Siuzi. Biashara imedoda. Imesimama. Imestaki kama gari imetiwa engine brake. Baba, naomba baba, ikiwezekana baba, hata mkanisani angusha wawili, angusha wanne, angusha sita, watu wafariki, wafe bila kuomba maji. Baba, katika jina la Yesu baba, najua umenisikia, maombi yangu yamekuja baba. Limefika hilo. Tutakutana mbinguni.
Bana, asante sana kwako ambao umetune muda huu unaifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Of course, asante sana kwao Coca-Cola na mashavu ambao natupa kwenye ENEWZ muda kama huu, Monday to Friday. We keep on rocking, we keep on balling and we keep on hyping, na tunakuwa on top of the world every day, every day na Coca-Cola. Country Boy, Country Wizzy kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Tulimuona kwenye B-Ball Kings, alikuwepo na baby mama Kajala. Of course inaweza kawa sio mara ya kwanza unamsikia Kajala kwenye skendo ya kuwa na mahusiano na msanii mdogo mdogo wa muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ishai kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano na Quick Rocka, ishai kusemekana kwamba alikuwa na mahusiano na Msami Baby. This time watu wanazungumza kuhusiana na Kajala na Country Boy ambaye ana bonge moja la ngoma kwa sasa inaitwa Turn Up. Umeona bana? So tumezungumza na Country Wizzy, Country Boy, na amefunguka zaidi juu ya mahusiano yake na Kajala.
Kwa kwanza na support sana muziki wangu since way back tangu 2010, na yeye ndo mtu wa kwanza mimi kunipeleka studio. Yeye ndo mtu wa kwanza alilipia ngoma yangu ya kwanza kabisa kwa Lamaa pale. Inaitwa You Are The One. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana support movements zangu. Umeelewa bwana, ni mtu wa karibu sana, anapenda ninachokifanya na anaelewa maumivu yangu ya muziki nilopitia. Umeelewa bwana. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu sana, ni kama mama vile. Mimi namuita sana mama, yani ni kama mama yangu, umeelewa bwana. Kwa hiyo it's like that man.
Kina mama wanalea siku hizi lakini.
Yeah, wanalea vizuri na wanatupenda watoto wao vizuri kabisa. Kwa hiyo malezi ni mazuri, kama vile nadekezwa kidogo. Yeah man.
Okay, na stori zako kuhusishwa kimapenzi na huyu mamako design hazijaanza leo hizi. Design round hii umeona utaonesha sare mapenzi ya dhati kabisa kwenye basketball, sio?
Mapenzi gani? Mapenzi ya kama mama au mapenzi gani? Sababu mapenzi ya mama ndio hayo ambayo anaonyesha tangu siku ya kwanza mpaka leo. Kwa hiyo na sio hapo tu, anaonyesha mapenzi mengi sana, umeelewa bwana, kwa sababu ni Ni mama yangu na mimi ni mtoto wake, kwa hiyo yeah.
Na pamekuwa na kawaida ya wasanii wa Bongo Movie wakitafsiriwa kwamba wasanii wa Bongo Flava wanapokuja kupata mafanikio, hata naye wa Mitego alishia kuzungumzaga ili kwamba wanatokeaga akina namna gani wanataka kuwanyonya hivi vijana. Turn Up inafanya vizuri sasa hivi. Watu wamepata sura kuona kwamba Kajala kaona Turn Up inafanya vizuri, ngoja akunyakue, sio?
Hapana, mimi Kajala ni mama yangu way back hata kabla ya Turn Up. Ndio maana nakwambia yeye ni mtu wa kwanza mimi kunilipia video. Kwa hiyo kusema eti Turn Up inafanya vizuri, no, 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 mimi sikubaliani na hiyo. Yupo nyuma yangu tangu way back, kila show zangu lazima ajage kuhost. Unaelewa bwana, ni mtu ambaye nikifeli sehemu moja au mbili, yeye ndo anakuja na support katika vitu kibao. Most of my videos, kama video nimetoka mbali, aligharamia yeye kila kitu, umeelewa bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio leo tu kwenye Turn Up, ni mtu ambaye anasupport tangu way back.
Sasa toka umeonekana kwenye B-Ball King, unadhani maswali gani yamekuja hapo?
Maswali kama yako. Umeona bwana, maswali kama haya ya positions za watu ambazo unaziona kwa picha labda huku. Unajua mtu kumjaji mtu ni rahisi sana.
Turn up, bend down, turn up. Just go with one for me, turn up. Where you put it down, bend down, turn up. Just put it down on me, turn up. Baby girl, baby girl, bend down, turn up.
Suti na shera kama masiara, harusi imefika.
Miongoni mwa wasanii ambaye kwa sasa anatamba na rekodi lake la bao la nini? Bao la ushindi eh? No, Mziwanda bana. He's a producer, anaandika mziki, anatengeneza mziki. He's a multi-talented Bongo Flava artist, man. We gotta give a shout out kwa Nuh Mziwanda. Hivi karibuni tulipata taarifa mbaya, ndoa yake ilivunjika na baby girl, baby mama wake, namzungumzia Nawal, na taarifa ambazo zilitufikia za awali zilikuwa zinasema kwamba ni kwa sababu Nuh Mziwanda alibadilisha dini. Awali alikuwa ni Mkristo, akaenda kuwa Muislamu kama mke wake, alafu akabadilisha tena akarudi kuwa Mkristo, na akarudi kuwa Mkristo, na inasemekana kwa ndo pale ndoa yake ilipovunjika na ex wake akaolewa na mwanaume mwingine. Tumezungumza na Nuh Mziwanda na amefunguka zaidi.
Nikawa kama naona sasa mbona nimemfuata mwenzangu huku alafu huku yeye analeta mieyusho. Basi mimi nikaona cool, ngoja nirudi kwenye dini yangu, na si kwa ubaya, mwenyewe nafurahi nimerudi kwenye dini yangu na naona mambo yangu yanaenda vizuri. Umeelewa, mambo yangu yananinyokea vizuri kabisa, ni kweli hiko ndio cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo
Obvious nimeshapata jibu ni kwamba uliamua kurudi kwenye dini yako baada ya kuona mwanamke sio vile ambavyo mlikuwa mnaishi, na pengine sasa ulikuwa unajua ukibadilisha dini kwamba yeye unampa nafasi ya kuondoka.
hapana, sasa baada ya mimi kubadilisha dini, umeelewa, yeye ndo akapata sababu 100% kusema yeye afanye jambo lake.
Wewe kuwa unajua labda una pengine unaweza kumpa chance hiyo ukibadilisha dini.
Mimi listen, mimi nilisha give up. Nilisha give up siku 3 kabla ya ile ndoa. Umeelewa? Nikaona so issue, nikamwambia na wali cool, endelea na vitu vyako. Ndo nimekaa siku hizi 3, na nakumbuka siku 3 2 kabla nilimtaka mwanangu Anya kwa ajili ya photoshoot ya wimbo wangu wa Bao la Ushindi. Umeelewa? Basi ndo nikampata Anya siku ya pili yake ya tatu, naona mtu kaolewa. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hard situation, lakini end of the day maisha yanaendelea cool kabisa, mambo yanaendelea, kazi zinaenda, mashabiki wanaona. Maana hiyo ni personal life tu ambayo kila mtu inamtokea, binadamu yoyote yule ana lazima upitie vitu kwa ajili ya kujijenga na kukua, sababu you never know Mungu amekupangia nini baadaye. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sijutii, naona ni kama najifunza, ni vitu ambavyo vipo, umeelewa? Labda Mungu alitaka tu nizae naye mtoto, umeelewa? Ndio maana pia nimekuja nimeachia Bao la Ushindi. Kwa hiyo Mungu anakuwa na mipango mingi katika maisha yako ambayo binadamu Mungu anaweza kukupitisha kwenye situation tofauti tofauti. Kwa hiyo cool, yani mimi naona fresh kabisa. Yeah.
Bwana tunakubariki, Bwana tunambariki Bwana Nuhu. Yeye pamoja na vijana wengine wote waendelee na majukumu yao, masuala ya mapenzi yasiwarudishe nyuma. Mwanamke kafanya mambo yake anayotaka kuyafanya, na wewe baba ENEWZ tunaomba tu tunaendelea kukutana na wewe kwa interview kali na magoma makali.
Basi.
Usije kama ukapasuka hivi, unajua eh?
Aminia mwanangu.
Usipasuke baba, tunakubariki tena, tunakubariki baba.
Aminia.
Na bao la ushindi limeshaenda mjini, unawaambia nini mashabiki zako? Achana na haya mambo baba, mapenzi mapenzi, tafuta pesa kwanza.
Ni kitu ambacho kipo, yeah.
Ehe, unaambia nini mashabiki zako baba? Umetisha sana. Unaambia nini mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu nawapenda na wa respect, sababu kwanza mashabiki wangu wana huruma na mimi. I say Ikitokeaga situation ngumu, DM zangu zinakuwaga ni pole pole pole, ila tunaomba usiache kufanya mziki. Mziki siwezi kuacha kufanya mziki mzuri, nitaendelea kuachia mziki mzuri. Last Born Record hiyo hapo, kazi nyingi zitakuja za wasanii wakubwa kutoka Last Born Record. Kwa mashabiki zangu mtajivunia new producer na new msanii na kutambulisha pia lebo yetu Last Born Record, ambayo sio lebo yangu mimi tu, ni lebo yenu nyinyi pia, ambayo inabidi tuione inaenda mbali na kusambaza mziki wa Bongo Flava dunia nzima, au sio? Nawapenda sana.
Anameremeta, kasura kake kazuri, mcheshi hana kiburi, kanipa mtoto naringa, tumbo joto amevimba.
Yes, bana, umekuwa mfuatiliaji mzuri sana wa Friday Night Live ya EastAfricaTV. Utakumbuka Bill Sepenga alizungumza na kusema kwamba palikuwa pana tetesi kwamba Moni wa Central Zone hakufurahishwa na kitendo cha Roma kuanika baadhi ya mambo ambayo yaliyotokea baada ya wao kutekwa, ikidhaniwa kwamba awali walikubaliana kwamba wale wote ambao walitekwa hawatatumia hiyo content kwenye muziki wao, umeona bana, kwa ajili ya faida yoyote labda ya mkwanja umaarufu na ishu zingine kama hizo, lakini labda Roma kuitumia hiyo content kumemuudhi Moni wa Central Zone. So tulichokifanya ni kwenda kuzungumza na Moni wa Central Zone kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV na amefunguka. Je, amemind kwa content kama ile kusikia kwenye ngoma ya Roma au mambo yako fresh tu?
Unajua kwanza ni issue yenyewe, issue ambayo imejitokeza, unajua imekaa katika nafsi ya kwanza umoja, unajua zile mtu amejiongelea yeye zaidi kwenye issue mtu aliyomtokea, umeelewa? Zifa alikuwa kwenye matatizo peke yake, unajua. Kwa hiyo yani issue kwa manufaa yake yenyewe, unajua unaniuliza vitu ambavyo kwa manufaa ya mtu mwingine, mimi havinifaishi kitu chochote. Umeelewa? Mimi na ngoma zangu. Unaona niko na nani? Umeona niko na mtu? Au umeona niko na backup na mtu? Unaona niko peke yangu kila siku au vipi bwana? Niko mwenyewe hivi unavyoniona. Kwa hiyo mimi naangalia maisha yangu na muziki wangu unaendaje. Yaani sitaki kuongelea habari za mtu mwingine. Sihusiki wala sijaongelewa, mtu kajiongelea kwenye nafsi ya kwanza umoja, kajiongelea yeye kama yeye, kama mtu mmoja, kama alitekwa, alifanyaje, alifanyaje, yeye kama yeye kwa manufaa yake, kwa binafsi yake, umeelewa? Na issue ni kwamba
Ukisema usiki ni kwamba wewe pia haukuhusika kwenye kutekwa au?
kivipi? Yaani labda sana mimi tena nitoe ngoma nijielezee na mimi upande wangu. Umeelewa? Tofauti kwamba ngoma labda ilikuwa inawakilisha kwamba inaongelea watu wote, kwamba labda sijui limetokea Bin Laden, limemtokea nani na nani, yani kajiongelea yeye kama yeye.
Nyinyi hamkutekwa au?
Yaani kwamba issue yeye ndo mhusika mkuu.
Nyinyi hamkuwepo katika utekaji huo?
Umeelewa? Yeye sasa ndo umuulize yeye swali hilo sasa. Au vipi bana, kwa sababu ukimsikia anaongelea nafsi yake ya umoja peke yake. Ajiongelee. Sasa mimi kwa nini nianze kumuongelea mtu sasa? Umeelewa? Ambaye mimi hajaniongelea. Mimi naongelea Matango Pori na project zangu nyingine, umeelewa? Na issue yote kwamba sema kwamba unasema unakaa kimya hutaki kuongea kilichotokea. Alafu inatoka ngoma umeelezea vitu karibia, umeongea vitu vyote, sasa ni ile ile, I make sense kuja kunimind mimi kwamba labda nikitaka kuongea kitu sehemu. So pengine labda na mimi naweza nikaandaa ngoma langu kwa upande wangu, nikaangalia kuna matukio yangu ambayo mimi nayakumbuka ambayo nilikuwa nimeyashuhudia, nimeyaona, na mimi nikaachia dude. Au
Kwenye mchongo huo huu wa Zimbabwe.
yes, nikajielezea si maisha yangu. Naweza nikajielezea, wewe sikujua nimeandaa project zangu nasikilizia, labda nitaachia au nitafanyaje. Kwa sababu project ile mimi haijaniwakilisha, labda useme inaongea labda kuna issue ambayo mimi nahusika mle. Kumbe ni mambo yake yeye kama yeye Roma na mawazo yake na yeye alivyotekwa yeye peke yake, peke yake, kipeke yake yani.
Kwani alitekwa peke yake?
Sasa hilo ndo swala ambalo tunaenda kumuuliza wewe, so au unasuniulize tena mimi mzazi. Kwa hiyo na mimi nitajielezea tu siku nikiamua, nikipata vibe tu. Naweza nikapiga dude langu na mimi nikajielezea ilikuwaje. Kwa nini nitoe remix ya Zimbabwe?
Zimbabwe sio?
Natoa ngoma langu, nitaelezea mambo yangu mimi kimpango wangu. Nitoe remix ya mtu wa kisababu gani?
Unaelezea mambo yako yale ambayo umetekwa nayo au?
Sasa si maamuzi, mimi sinaishi mimi kama mimi. Naweza niseltoe ngoma nikaandaa press conference nikaongea. Kuna njia tofauti tu za kufikisha ujumbe.
Kuongea ukweli. Unataka kuongea ukweli?
Si mambo yote yako hadharani. Kuna vitu sasa mimi naweza nikaona na dodosa dosa, naona kuna vitu vingine labda blaza ameviruka au ameviskip, mimi naweza nikaongea. Au naweza nikaja kwa mtazamo tofauti bwana. Sisi wote tulitekwa, kila mtu alikuwa kwenye chumba chake, kila mtu kapigwa kivyake, kila mtu ana maumivu yake. Au sio, kila mtu ana familia yake, au sio bwana? Kwa hiyo naweza nikajielezea na mimi kimpango wangu kwa style nyingine tofauti, anytime, mwakani, mwaka kesho, sio mbaya. Wala sio dhambi kusema kwamba mimi labda nataka niongee kuhusiana na ile tukio kama nikanyamazishwa au nikakatazwa, wakati blaza kapiga dude au vipi bwana, na kaongea vile vile. Kwa hiyo ina haja wewe kunyamaza wakati watu wanapiga mawe, mangoma yanaenda. Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikaamua tu kimpango. Sijazaliwa na mtu mzazi. Yeah.
Yes, asante sana kwako wewe ambao unaifuatilia ENEWZ. Asante sana kwa of course Coca-Cola, onja msisimko wa Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola. Leo kwenye Cheche tunazungumzia ishu ya wasanii watoto wa wasanii, watoto wa watu maarufu kutumika sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka inatufikia yani basi, umeona bana.
Nahisi sio vizuri kwa sababu kadri mtoto anavyokuwa atakuwa na maadili mabovu.
Si sahihi. Kwa hiyo ni vizuri pia hata kama atamjenga kuwa star akiwa mdogo, na pia hajijenge chini zaidi kujitambua mpaka atakapofikia level za juu.
Mtoto mdogo utamkuta ana akaunti ya Facebook nini nini nini. Sasa vitu kama hivi kwa upande wangu naona sio sahihi, kwa sababu mtoto naye ukimlea sana, ukimpenda sana, matokeo yake malezi haya yanaweza yakambomoa.
Sana sana kwa Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Tanzania yenye ladha na unaipata kwa shilingi 1500 tu, na wakumbusha mnywe kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Of course kwenye ENEWZ pia anapata mashavu ya kutosha from Monday to Friday, ni mashavu ya Coca-Cola. So endelea kuonja ule msisimuko hatari, msisimuko amazing kutoka kwao Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh. Mimi naitwa Sam, check me out on Facebook, on Twitter. Of course, facebook.com/eatv.tv. We on Twitter at EastAfricaTV. I'm out, yo.
Huyu hapa ameweza kusema hi, asema kwamba anaitwa Rahma Juma Yahaya akiwa Gongo la Mboto, anamsalimia kaka John Muhammad Mtengeti akiwa Gongo la Mboto na dadake Asma Sharaf akiwa shule ya sekondari Mbonea na dadake Lilian Mwaisenye akiwa Gongo la Mboto. Kamaliza kwa kusema anawapenda sana. Uh-oh. All right, these two are so beautiful. What's up, Suzy? What's up? Anasema huyu ni Paul the Titanam na Cutie Vicky Vicolicious kutoka Mwanza Rock City, Tanzania. Anasema high five kwa washikaji zao Ukawa the Boy and Hassani Msomali. Anasema we love them all. Holler. Hapa anaitwa Domastian, high five kwa ndugu zake wote waliopo Tanzania.
E-News.